Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa. One term imeweza kuthibitishwa rasmi baada ya rais kung'olewa mamlakani. Sijui kama unakumbuka sauti hii ya mkuu wa mawaziri humu nchini Musalia Mudavadi akisema ya kwamba Afrika hakuna vile rais atang'olewa mamlakani baada ya miaka 5. Nikukumbushe, nikirudi nitakuambia vile rais ameng'olewa mamlakani na ni rais yupi. Tusikize Musalia Mudavadi.
I've been telling people it's usually very difficult on African soil to defeat a president who is looking for his second term. Mimi nasema kama Musalia, nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027.
Na ikumbukwe kwamba mbunge wa eneo bunge la Kapseret Oscar Sudi naye alisema ya kwamba ikiwa wakati rais anatafuta kura awamu ya pili lazima watajaza kama haziwezi kutosha. Tusikize.
Na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza. Usijali, kura itajaa. Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe kwa Munyoro, Mr. Dorcas. Tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU sasa. Wacha hiyo mna pia. Tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tumeomba, tunaenda kila mahali tumeomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae.
Kabla nizame kwa undani, naomba tu yeyote ambaye anatazama utukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Karibu tusonge mbele pamoja. Sasa ni wazi kwamba one term imeweza kuthibitishwa, rais ameng'olewa mamlakani. Sijui kama unakumbuka hii picha ambayo nakuwekea hewani ya Rais William Ruto akiwa na rais wa taifa lile la Malawi anaitwa Lazarus Chakwera. Uchaguzi uliweza kufanyika katika taifa lile la Malawi, kisha baadaye wananchi wa nchi hiyo waliweza kuamuka kuthibitisha one term. Kufikia sasa rais yule ambaye yu mamlakani anaitwa Lazarus Chakwera ambaye ni wa umri wa miaka 70 anaonekana kushindwa na aliyekuwa rais katika taifa hilo kabla ya Lazarus kuingia katika kiti anaitwa Peter Mutharika wa umri wa miaka 85. Inaonekana amemshinda kufikia sasa. Peter Mutharika wa umri wa miaka 85 anaongoza kwa kura zaidi ya milioni 1.2, huku rais wa sasa one term Lazarus Chakwera akiwa na kura 600,000 na kitu. Sasa kuna wale ambao wanajiuliza maswali, inawezekanaje rais yule ambaye amekalia kiti kushindwa? Ingawa hawajatangaza rasmi, lakini kufikia sasa asilimia ile ambayo imeonekana ni kwamba rais wa sasa ni one term. Nataka sasa tuchanganue kwa undani. Kwa nini wananchi wa taifa lile la Malawi waliamuka kuthibitisha one term? Point number 1, empty promises, yaani ahadi ambazo hazitimizwi. Kufikia sasa, nikukumbushe kidogo, mwaka 2020 rais huyu ambaye inaonekana atakuwa one term aliweza kutoa ahadi nyingi ambazo hakutimiza kufikia sasa, na aliweza kutoa ahadi kwamba atapambana na gharama ya juu ya maisha, inflation, atashughulikia mambo ya corruption, ukipenda ufisadi, na aliweza kutoa ahadi kwamba ataunda nafasi za ajira milioni 1. Kufikia sasa hakuna lolote ambalo limeonekana katika taifa hilo la Malawi, jambo ambalo liweza kuwafanya wananchi wa taifa lile kuamuka na kuthibitisha one term, kumaanisha mkuu wa mawaziri humu nchini Musalia Mudavadi na Oscar Sudi, yale ambayo waliweza kuyasema hapo awali kwamba yule rais amekalia kiti cha uongozi hawezi kung'olewa baada ya miaka 5, sasa imeweza kuthibitishwa rasmi. Ingawa katika taifa letu la Kenya rais wa sasa amejaribu mambo ya kujenga nyumba za bei nafuu, lakini kuna ahadi ambayo naye aliweza kutoa kwamba akina mama wakijifungua watoto Watakuwa wanashughulikiwa na serikali ya kitaifa ili kukabidhiwa diapers kwa miezi 3 ya kwanza. Sijui kama ahadi hiyo imetimizwa. Tusikize when Ruto said this.
I, William Samoei Ruto, on behalf of Kenya Kwanza Alliance, do hereby commit to provide mothers of newborn babies with diapers for their children for a minimum of 3 months, paid for by the government of Kenya.
Sasa ni wazi kwamba kiongozi yeyote, awe mwakilishi wodi, awe mbunge, awe gavana, awe seneta, awe mwakilishi wa kina mama, awe rais, awe yeyote yule, wakati una kampeni, wakati unafanya kampeni hapa na pale, wakati unatoa ahadi, hakikisha kwa miaka hiyo 5 ambayo unachaguliwa umetimiza ahadi zote, ili usije ukakutana na shoka kama lile ambalo linaonekana katika taifa lile la Malawi, ambapo Peter Mutharika ambaye ni wa umri sikiza, umri wa miaka 85 anaonekana kuongoza kufikia sasa ili kumwondoa rais wa sasa mwenye umri wa miaka 70 Lazarus Chakwera. What do you think? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.